Umeme aina tofauti, sehemu tofauti, vyanzo vya umeme vinakuwepo. Tunaamini hapo mbele umeme utakuwa sio tatizo katika nchi yetu, itakuwa ni ndoto, kwa sababu umeme utakuwa wa kutosha.
Kwa hiyo ni magari mengi yatatengenezwa, maana yake kwamba mnaweka na umeme.
Lakini yani ina maana, na ndio maana sisi tunasema tutaendelea kutengeneza haya magari kwa sababu umeme unakuja na teknolojia vile vile inabadilika, kwa sababu hata huko wanapo wenzetu walioanza kutengeneza magari, labda ukiwachukulia kama ndio hivyo kina Benz, kina Ford, wao wote sasa hivi wanaumiza vichwa kuhama kutoka kwenye mafuta waingie kwenye umeme. Na hii inasababishwa na nini? Inasababishwa kwa sababu malalamiko mengi kuhusu uchafuzi wa mazingira, unaona bwana, ndio huo, na bei za mafuta kupanda kila wakati, na hivyo hazina control price kwamba bei fulani imesimama, kwamba leo Putin ameamka amekasirika, basi mafuta yatakwenda juu, unaona bwana, atapandishwa. Leo kafurahi Putin, mafuta yatapunguzwa. Mwarabu leo yuko hivi, mafuta yatapanda. Lakini tutakapokuwa na umeme wetu, ina maana umeme upo, utakuwa una control, kwa maana kwamba hautakwenda zaidi sana sana hapo ulipo. Bado tunasema kwamba umeme utakapokuwa utazidi kushuka, gharama za umeme zitashuka. Kwa hiyo gharama za umeme zikishuka, basi hata matumizi ya hizi gari yatakuwa makubwa na watu wataongezeka katika matumizi.
Sawa kabisa. Upi ni mchango wa Masoud Kipanya mpaka kukamilika kwa gari hili, na yeye ni nani katika kampuni ya KP Motors?
Yeye ni CEO founder. Yeye ndio mtu aliyetoa wazo katika kutengeneza hii kitu, na ni kwamba ni kwa 90% tuseme yeye ameshiriki katika kila kitu ambacho tulikuwa tunakitengeneza, yani yeye ameshiriki, na yeye ndio aliyotengeneza huo mchoro wa hii kitu, na yeye ndio anohudumia kuwalipa hawa vijana wote ambao wanaofanya kazi pale. Na nzuri zaidi ni kwamba hii mpaka hapa ilipofikia, hakuna labda kuna taasisi yoyote au sehemu tumepata mkopo au Masoud amepata mkopo sehemu fulani kuitengenezea hii kitu. Hapana, hii kitu imekwenda kwamba, na ndio maana inafika wakati kama hakuna pumzi, kwa hiyo tunakaa tunapumzika, imepatikana ile muda, kwa sababu tuliogopa kuanza kuingia kwenye taasisi. Tushaambiwa taasisi nyingi zina uwezo wa kutoa hela, kutoa mikopo, lakini tuliogopa kwamba unaanzaje kwenda kuchukua mkopo katika taasisi wakati hujui unafanya nini. Unaona, kwa hiyo kitu cha kwanza unatakiwa ufanye ili watu waone, na ndio maana sasa hivi unakuta kuna mtu ana idea zaidi ya 800 ndani ya kichwa chake. Ukutana na mtu ukimuuliza, anaweza akakupa idea na zote zikawa nzuri, lakini kumwambia why tusianze na hii, atakwambia kwamba hana mtaji. Unaona, hana, anahitaji kuwezeshwa. Lakini ni nani ambaye sasa hivi utampelekea tu wazo alafu akuwezeshe? Inakuwa ngumu. Kwa hiyo anza ili aweze kusaidia. Ndio kitu ambacho Kipanya alichokifanya ni kwamba Masoud aliamua kwamba atumie hela ili baadaye watu waone, mwisho wa siku wao wawekezaji, watu wa kusaidia. Kwa sababu kwa mfano hapa sasa kuna tumefikia hatua hii hapa, tunahitaji kitu fulani, mtu anaweza kusema yes, kwamba kweli mlichokifanya mmefikia hatua nzuri.
Kuna wadau wote ambao labda wameshaanza kujitokeza kwa ajili ya kuja kuwekeza katika hili wazo, katika hii biashara ambayo inaonekana baadaye itakuja kuwa biashara kubwa sana?
Wawekezaji wako wengi ambao wanahitaji, zikiwepo taasisi za kifedha, unaona hiyo, zikiwepo makampuni tofauti, wakiwepo pamoja, tunawatumia vile TIC kutupa kampani ya kwamba kutafuta wawekezaji, lakini bado hatujakuwa tayari tumekaa na nani kwamba kumtaja mtu fulani, lakini taasisi za kiserikali, taasisi za watu binafsi, mashirika ya umma mengi yameonyesha nia ya kutusapoti na kuwa karibu na sisi katika kuwekeza hiki kitu. Kwa sababu
Hii gari tangu iweze kutangazwa na kama siku 3 hivi kwamba inatoka, mwitikio wa Tanzania ukoje, na labda bei zake, kwa sababu mpaka sasa hatuna bei maalum iliyotangazwa kwamba gari itauzwa. Hili ikoje?
yani kwa kweli kwanza tunashukuru kwamba Watanzania wenzetu wengi wamelipokea kwa nguvu zote, na ndio maana unaona hii gari tumeleta hapa Mlimani City. Maana yake nini? Kwamba tupate mawazo, maoni ya kila mtu, kwa maana kila anayekuja hapa ataangalia, atatupa wazo kitu fulani. Mathalan tumepata wazo hapa, mtu amekuja sasa, bwana, hii cabin yenu ndani ni ndogo, inatakiwa kuja. Ina maana ni wazo. Atakuja mwingine atatoa hivi. Ndio maana tumeweka hapa kupokea mawazo ya watu, kwa sababu ndio tunaanza. Kwa hiyo ukipata mawazo ya watu tofauti, Kesho na kesho kutwa tutatoka na kitu kizuri zaidi. Ndio maana sasa hivi ukichukua Toyota ya kwanza iliyoanza kutengenezwa, uweze ukakompare na Toyota sasa hivi, kwa sababu lazima sasa inakuwa ni bora zaidi kuliko ile ya kwanza. Kwa sababu gani? Baada ya kutengeneza ile, akaanza kuhangaika kupata maoni tofauti ili kuboresha kitu alichokuwa nacho. Kwa hiyo na sisi tunashukuru sana Watanzania wengi wengi, tena tunawashukuru kwa nguvu zote, kwa sababu Watanzania asilimia kubwa wamekuja, wametusapoti, wametupa challenge, wametupa ushauri tufanye nini na nini na nini, kwa maana kwamba sisi huko tunapoendelea kingine tunawaahidi Watanzania kwamba tutakuja na kitu ambacho kile ambacho kinaendana na mawazo ambayo au na ushauri ambao walikuwa wametupa. Uboreshaji mkubwa sana tutaufanya.
Hii gari jina lake yenyewe,
Mota inasambaza umeme katika sehemu nyingine na gari linakwenda. Kwa maana hiyo hakuna maji, hakuna oili na grease ni kwamba utaweka katika sehemu za kawaida, oili utaweka katika hiyo mipira, hakuna mafuta ya breki kwa sababu tunatumia system ya kawaida ya breki. Unaona hiyo ina nani pipe zake, kwa hiyo mafuta ya breki tunatumia kwa ajili ya breki. Unaona? La grease tunatumia kwa ajili ya kulainisha bearing katika sehemu za miguu, lakini sio kwa mfumo wa engine. Mfumo wa engine hauhitaji oili wala hauhitaji maji, unaona? Wala hauhitaji grease.
kuna gari zinakuaga kwa sababu ya kukabiliana na matope zinakuwa na four wheel drive. Hii ikoje?
Hii sisi mpaka sasa hivi ina high na low. Unaona hiyo? Yaani inatumia umeme lakini sehemu kubwa tuko nayo ni ya high na low. Ile gia ya high na low inatuimanisha kwamba hakuna swala la kwenye matope wala kwenye mchanga mkubwa, kwa sababu kwenye mchanga tushawahi kufanya nayo majaribio, unapita kwenye mchanga bila matatizo. Kwa hiyo high na low inasaidia katika utapokuwa na mzigo na jinsi gani safari yako inapokimbizana.
Kwamba gari ya umeme lakini ina automatic gearbox, kwamba ina gearbox.
Yeah, hii ina automatic, yeah, inatumia automatic. Na ndio maana nafikiri niliwaonesha kwamba una pap moja na P parking, D driving, R ni reverse. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vinavyotumika tu ndani.
Okay, asante sana mzee wa mkurugenzi wa KP Motors. Labda kama kuna maneno machache ambayo ungeweza kumalizia.
Mimi ambayo nafikiria nawaomba Watanzania ambao waliopata bahati kuingia hapa na kuja kuiona ile gari, na ndio maana mimi niko hapa au sisi tuko hapa. Maana yetu ni nini? Kwamba hichi kitu ni cha kwetu, tumekiweka. Kwa maana hiyo tunapokea maoni tofauti. Mtu anaweza akaja hapa akaikuta kwamba gari ilivyo, akaiangalia, lakini labda ana muono fulani, akasema bwana, hichi kitu fulani hapa mnaona kingekuwa hivi ingekuwa vizuri. Kwa hiyo tuko hapa kupokea ushauri wa watu tofauti wa Watanzania wenzetu katika kwa sababu mwisho wa siku hii sio gari ya KP tena, sio ya Masudi, sio ya Babu, hii gari itakuwa ni ya Tanzania. Kwa maana hiyo tunahitaji sana, tunapokea sana ushauri wa ndugu zetu wote wa Tanzania wote wenye mawazo, wenye muono wa vitu kama hivi, ili kuja kutuambia bwana, kweli hapa mmefanya, lakini hapa mimi nilivyoona mngefanya 1 2 3. Sisi tutashukuru sana. Tunawakaribisha sana Watanzania wenzetu, lakini kubwa lingine ambalo nawashauri Watanzania wenzetu kwamba badala tusifikie tu hatua ya kubeza, kudharau vitu vya kwetu jinsi gani kwamba unajua kuna mtu anasema Tanzania kuna mtu siwezi kumtaja jina, alikuja hapa akauliza swali, mwisho wa siku akasema nani ameshiriki, wa China au wa Hindi? Akamwambia kwamba ni walioshiriki ni Watanzania, ndio sisi tulioshiriki, hakuna Mchina. Alionyesha kama vile hali ya kukata tamaa, lakini ni kitu ambacho sisi tunaweza kama Watanzania, sisi tunaweza. Hakuna kitu ambacho kinashindikana. Kwa hiyo mimi nawashauri Watanzania wenzangu, tupeane moyo kama sisi, tupeane ushirikiano, tupeane ushauri na tusikatishane tamaa katika kutengeneza kila kitu kilichokuwepo. Sio sisi kwa ajili ya gari, ni chochote mtu yote anatengeneza, tujitahidi tusikatishane tamaa, bali tupeane ushauri. Na wewe ambaye unatengeneza kitu, Usiwe mkali na usiwe mbishi na usikasirike wakati unapopewa ushauri. Tupokee ushauri, ndio maendeleo yanayoenda. Na wale wenye mawazo ambayo yako kichwani, una mawazo 800, basi hebu jaribu kuganda katika wazo moja ambao unaliona ambalo halitakupa gharama sana. Unaona? Ndio ushauri wangu kwa Watanzania wenzangu.
Kuna swali nitaka lisaulike hapa. Mafuta, magari yanayotumia mafuta huwa yanakuwa na gauge zile za kupima mafuta.
Ndio.
Hii hapa nakadiriaje kwamba bwana, kwa huu umeme uliobaki, mwi charge uliobaki humu itanifikisha Morogoro?
Sawa dakta, na sisi tuna geji. Ni kwamba ukichaji hapa katika dashboard itakuonesha kwamba bwana hapo umeshafika 100 au hapo una 80, na kila unavyoondoka yenyewe inaendelea kushuka kuonesha kwamba bwana ulikuwa umeweka 80, sasa umebakia 70, sasa umebakia 60, sasa umebakia 50. Yani utakuwa unashuka, lakini katika dashboard itakuwa inakuonesha jinsi gani unashuka.
Asante sana mzee wetu.
Mimi naitwa Rajabu Hassani, asanteni sana na nyinyi karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana, tuko pamoja.
Asante.